Sayyidil awwalina wal akhirin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Alhamdulillah, tukikutana tena katika kipindi chetu cha kueleza nyumba ya Kiislamu. Tumeeleza kwamba nyumba ya Kiislamu ni nyumba ambayo ina nidhamu maalum na ina mipangilio maalum, na ni nyumba ambayo kila mmoja anayehusika nayo anabebeshwa majukumu na anatekeleza majukumu yake kama tulivyoeleza katika kipindi kilichotangulia. Mwenye nyumba, baba ana jukumu lake alilopangiwa na sheria, mama ana jukumu lake, watoto wana mambo yao ambayo wanafaa kufundishwa ndani ya nyumba, kupewa malezi bora, kupewa mafundisho bora, kufundishwa ndani ya nyumba ili wakitoka nje wawe ni watoto wazuri, watoto wenye heshima, watoto wenye adabu. Yote haya yanapatikana, mafunzo kwanza yanaanza ndani ya nyumba ya Kiislamu, kwa sababu nyumba ya Kiislamu imebeba sifa zote za yanayohitajika nje. Imebeba sifa ya kuwa ni mahali pa ibada, imebeba sifa kuwa ni mahali pa usafi, imebeba sifa kuwa ni mahala au mahali pa kujifundisha mengi. Kwa ajili hiyo, mtoto anayetokana na nyumba ya Kiislamu anapotoka nje anajua yeye ashapewa mafunzo ndani ya nyumba. Kama ni mambo ya ibada ashafunzwa ndani ya nyumba, anajua atatekeleza ibada wakati wote wa ibada ikiwa imefika. Vile vile anajua usafi ni kitu gani, ashafundishwa ndani ya nyumba. Anajua masomo, ashafundishwa mengi sana ambayo atayapata nje ya nyumba kwenda kupambana nayo na kukutana nayo. Tayari ana mafunzo nayo ndani ya nyumba ya wazazi wake. Kwa hiyo hii ndio nyumba ambayo tunatakiwa tuwe nayo, sampuli kama hii ya nyumba ambayo ina mafunzo. Sio watu wanaenda kufunzwa na ulimwengu, kama kuambiwa katika msemo kwamba asiyefunzwa na mzazi wake ama asiyefunzwa na mamake basi atafunzwa na ulimwengu. Kumaanisha ikiwa mtoto hujamuinstall, yani hujamweka katika nidhamu ya kuweza kupokea mazuri na kuweza kupata malezi bora ndani ya nyumba, ikiwa hujamfunza swala, ikiwa hujamfunza masomo ya kidini, ikiwa hujamfunza kuepuka machafu, ikiwa hujamfunza kuepuka yenye madhara, basi ataenda kufunzwa nje na wengine, kwa sababu wewe umemwacha, yani umeacha faragha, umemwacha bila kumpa, yani bila kumprogram, umemwacha mtoto wako bila kumpa, kumbebesha yani yale ambayo anatakiwa ayabebe. Unapoacha nafasi kama hiyo, basi ataenda kubeba nje. Kama ni ibada, ataenda kubeba ibada ambayo si sawa. Kama ni mafundisho na taalima, ataenda kufundishwa mambo ambayo sio. Kama ni tabia njema hukumfundisha ndani ya nyumba, ataenda kufundishwa kinyume na tabia njema. Kama ni ihtiram hukumfundisha, ataenda kufundishwa kukosa adabu. Kwa ajili hiyo, nyumba ya Kiislamu ina sifa zote ambazo zinatakiwa: sifa ya msikiti, sifa ya madrasa, sifa ya school, sifa ya mahali pa usafi na mahali pa afya, sifa ya mahali pa furaha, sifa ya mahali pa kukimbia au kuepuka maasi. Kwa ajili hiyo ndio nyumba ya Kiislamu. Katika kueleza desturi ya nyumba ya Kiislamu, tulitaja kwamba nyumba ya Kiislamu ni nyumba ambayo wanaoishi ndani yake wanajua kanun ya kuweza kutambua fadhla na kuweza kutambua heshima kwa wakubwa. Tukasoma hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipotambia kwamba man lam yarham saghirana wa ya'rif haqqa kabirina falaysa minna. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia katika hadithi kama hii ambayo imepokewa Imam Abu Dawud, akisema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yule ambaye hatomhurumia mdogo wetu, yani hatowahurumia wadogo, na yule ambaye hatojua haki ya wakubwa. Haki ya wakubwa ni kuheshimiwa, haki ya wakubwa ni kusikizwa, haki ya wakubwa ni kufuatwa, kwa sababu wanakuamrisha katika mambo mazuri, wanakufundisha adabu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia yule ambaye hatowahurumia wadogo wetu na hatojua haki ya wakubwa zetu, basi huyu si katika sisi. Yani si katika sisi kumaanisha wewe hauko katika mafundisho ya Kiislamu, huko katika mwendo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, huko katika nidhamu iliyowekwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo ni kwamba nyumba ya Kiislamu ni nyumba ambayo yatakiwa ijifunze, wanaoishi ndani ya nyumba wajifunze sabr, wajifunze kusubiri, wajifunze kuvumilia wakiwa watapatikana na tatizo, kwa sababu matatizo wameumbiwa wanadamu. Hakuna mtu ambaye hatopitia matatizo.
Awe na utajiri, awe na afya, awe na chochote atakachokuwa nacho, lazima kuna mambo yatampitia. Mfanyibiashara atapitiwa na mambo ambayo yanahusika na biashara yake. Mfanyikazi atapitiwa na mambo ambayo yatamtatiza katika kazi yake. Yoyote ambaye yuko ndani ya nyumba bila shaka aweza pitikiwa na hali ambayo anaweza ikawa ni hali ambayo itambabaisha, ikawa ni hali ambayo itamtia dhiki. Lakini nyumba ya Kiislamu yatakiwa iwe ni nyumba ya watu kujifunza sabr. Ni watu wanatakiwa wajifundishe tabia ya kusubiri katika mambo ambayo yaweza kujitokeza katika nyumba, kwa sababu wanaoishi pamoja hawakosani, yani hawakosi kutofautiana kama tulivyosema. Chaweza kutokea kwa sababu ya mabadiliko ya hali ya kibinadamu, kwa sababu ya stress za kazi, kwa sababu nyingine na nyingine. Mtu anaweza akawa katika hali ambayo yuko katika hali ya babaiko, ama yuko katika hali ya huzuni, ama yuko katika hali ya hasira. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe ni watu ambao watajifunza au tutajifunza sifa ya kusubiri na sifa ya kubeba, yani kubeba mambo. Tusiwe ni wenye kukosa nidhamu na tusiwe ni wenye kukosa kipimo katika kureact, kwa sababu itakuwa sio sifa ya kusubiri. Tunaambiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu sta'inu bis-sabri was-salah inna Allaha ma'as sabirin. Kale Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, enyi mlioamini, takeni msaada kwa kusubiri, yani mujisaidie kwa kusubiri. Sta'inu bis-sabr, jisaidieni kwa kusubiri. Wasala, na mujisaidie kwa kuswali. Ina maana ile swala, ukiwa na dhiki zako, ukiwa na mambo yamekukera, wewe nenda ukashike udhu, uswali raka zako mbili za sunna, umwombe Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anatatua mambo na Mwenyezi Mungu atakuondoshea dhiki ulizonazo. Kwa hiyo Mola mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, enyi mlioamini, stainu bisabri wassalah, jisaidieni kwa kusubiri na kwa kuswali. Inna Allaha ma'as sabirin, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na wenye kusubiri. Kwa hiyo tujifunze ndani ya nyumba ya Kiislamu sifa ya kusubiri. Sio kila mmoja akikosewa tu au sio kila mtu akiwa ameguswa tu na jambo atakosa subra. Umetofautiana kidogo, siku hiyo hakutopikwa, siku hiyo hakutosemwa, siku hiyo hakuna kushirikiana katika jambo, siku hiyo hakuna mtu hata kumtizama mwenzake. Nini? Kwa sababu labda watu wamekosana, labda wametofautiana juu ya jambo, ama katika mawazo tu mumetofautiana katika fikra na katika maoni. Si Muislamu hatakiwi awe namna hiyo umuman, na nyumba ya Kiislamu haitakiwi iwe ni nyumba ya hasira kila mara, wala haitakiwi iwe ni nyumba ya kuvutana kila mara, wala haitakiwi iwe ni nyumba ambayo kila mmoja amemfuria mwenzake. Ikiwa huyu amemfuria huyu, mama amemfuria baba, baba amemfuria mama, mama amemfuria mtoto wake, watoto wamefuriana wao kwa wao, kutakuwa na raha gani? Kutakuwa na sakan gani iliyotarajiwa katika maisha ya ndoa? Kutakuwa na huruma gani? Kwa ajili hiyo tujaribu sana tukiwa katika hali kama hizo, ima tutoke tukajipumbaze kwingine, tukatembee, turudi, tubadilishe hewa, tubadilishe hali ya mazingira, au tuende tukalale, baada tukiamka hapo akili imetulia, watu warudi katika hali ya kawaida. Kwa ajili hiyo hizi ni njia ambazo mara nyingine watu wanafanya. Mtu akiwa ameona kwamba mazingira ya nyumbani bado haiko sawa, ima ataenda kujitandikia alale, akiamka bas, akiamka anaamka na akili mpya, hayo ya nyuma yashapita, khalas, hataki tena kuyakumbuka. Na yoyote anatakiwa awe namna hiyo. Au ikiwa anaona kwamba kulala itakuwa bado ni kukerana na kusumbuana, jaribu aende atoke, aende msikitini aswali, aende akatembelea, aende akajipumbaze mahali fulani ambapo ni mahali pa heshima, ni mahali pa, yani si mahali pa kwenda kupumbana watu wengine, kwa sababu hilo pia ni kosa. Unawacha nyumba yako unaenda kupumbana watu wengine. Si kwenda kupumbana watu wengine, ni kwenda kubadilisha fikra na mawazo, uende sehemu ya mabustani, sehemu kadhaa na kadhaa, urudi ukiwa katika hali ya kawaida. Vile vile nyumba ya Kiislamu ni nyumba ambayo yatakiwa ndani kutumike ukweli, as-sidqu fil muamala wal hadith, kuwe na ukweli katika kuamiliana na kuwe na ukweli katika mazungumzo. Ikiwa mtu atakuwa ni katika mazungumzo ni mkweli, lakini katika muamala ni mrongo, huyu atakuwa ni munafiki. Vile vile kinyume, ikiwa katika muamala anaamiliana vizuri, lakini mazungumzo yake ni ya urongo, itakuwa vile vile bado ni sifa, si sifa ya Muislamu. Kwa ajili hiyo tuwe wa kweli katika hali mbili, hali ya kutangamana na watu na kuamiliana na watu, na vile vile tuwe wa kweli katika kuzungumza na watu. Usizungumze na mtu kitu ambacho kwamba ndani ya moyo wako kiko tofauti na vile unavyozungumza. Wewe utakuwa na sifa ya munafiki. Na mtu anatakiwa awe mkweli katika mazungumzo ili awe ni Muislamu aliyekamilika imani. Kwa hiyo tusiwe na sifa ya uongo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia alaikum bisidqi fa inna sidqa yahdi ila albirr wa inna albirra yahdi ila aljanna wama yazalu arrajulu yasduqu wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqan wa iyyakum walkadhib fa inna alkadhiba yahdi ila alfujur wa inna alfujura yahdi ila an-nar wama yazalu arrajulu yakdhibu wa yataharra alkadhiba hatta yuktaba inda Allahi kadhaban. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anatuambia kwamba alaikum bisidqi, jilazimisheni na ukweli. As-sidqu fil amal was-sidqu fil qawl. Yani Mtume anatuambia tujilazimishe tuwe wa kweli, kwa sababu ukweli unapelekea kwenye wema, kwenye wema bir. Yani ukweli unakuongoza kwenye wema, unakupeleka kwenye wema, kwenye mazuri. Wa innal birra yahdi ila aljanna, na huko yani wema unakupeleka peponi. Kwa hiyo unapokuwa mkweli, ukweli unakupeleka kwenye wema na wema unakupeleka peponi. Hii ndio yani sura alotupa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya mtu kuwa mkweli, na akatwambia kwamba wama yazalu rajulu yasduqu wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqan, mtu hatoacha kusema ukweli na hatoacha kutafuta ukweli ila ataandikwa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwamba huyu ni mkweli. Yani wewe ukishakuwa ni katika siddiqina, katika wakweli, ni katika sifa ya watakaoingia peponi. Kwa ajili hiyo tuwe ni wenye kusema ukweli, tuwe ni wenye kufanya mambo ya kiukweli, tusiwe ni watu ambao ni warongo. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia wa iyyakum walkadhib, na mujitahadharishe na uongo, musiwe ni wenye kusema urongo. Fa innal kadhiba yahdi ila alfujur, uongo unakupelekea kwenye machafu. Wa innal fujura yahdi ila an-nar, na machafu yanakupeleka motoni. Kwa hiyo angalia sifa ya ukweli peke yake inampeleka mtu peponi, lakini ukweli uliokusudiwa hapa si ukweli tu wa kusema. Wewe unatakiwa uwe na ukweli wa kusema na kutenda. Mathalan, wewe umesema ni Muislamu, unatakiwa uwe Muislamu kikweli, sio Muislamu jina. Muislamu wa kuswali, Muislamu wa kuepuka maasia, Muislamu wa kufunga, Muislamu wa kujali watu, Muislamu wa kusema ukweli, Muislamu wa kutoa zaka, Muislamu wa kusaidia, Muislamu wa kutosengenya. Hapo wewe umekuwa ni mkweli. Sasa ukweli wote hao unamaanisha umekuwa ni mwenye kusali, mwenye kufunga, mwenye kutoa sadaka, mwenye kupatanisha, mwenye kusema, yani yote haya ndio unaambiwa ukweli unakupeleka kwenye wema na wema unakupeleka peponi. Na tukaambiwa kwamba mtu hatoacha kusema ukweli ila ataandikwa mbele ya Mola kwamba huyu ni Siddiq, ni mkweli. Vile vile Mtume akatukataza akatuambia jitahadharisheni na uongo, kwa sababu uongo unawapelekea kwenye machafu na machafu yanawapeleka kwenye moto, na mtu hatoacha kusema uongo na kutafuta mambo ya kirongorongo ila ataandikwa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwamba huyu ni kadhab, huyu ni mrongo. Kwa ajili hiyo nyumba ya Kiislamu ni nyumba ambayo yatakiwa iwe na sifa ya ukweli katika muamala, katika matangamano, sifa ya ukweli katika mazungumzo, sifa ya ukweli katika kila jambo. Mola atuafikie kila la kheri insha Allahu Taala. Tuwe ni wenye kufaidika, tuwe ni wenye kujipamba na sifa ya ukweli, tuwe ni wenye kujiepusha na sifa ya urongo, ili tuwe wa kweli mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mola atuafikie kila la kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.